Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetakiwa kuweka wazi bei ya gesi ili kufikia malengo makuu ya Tanzania ya kiuchumi ya kuwa nchi ya uchumi wa kati kwa kujenga viwanda ifikapo mwaka 2025. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF Godfrey Simbeye alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari Septemba 24 katika ufunguzi wa kongamano la pili la wadau wa sekta ya mafuta na gesi linalofanyika jijini Dar es Salaam.
Tumika kwenye viwanda kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Hiyo kitu haijafanyika mpaka leo. Wameunda kamati ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tunasema hivi, wafike mahali wafanye maamuzi haraka, tunachelewa. Ina muda mrefu. Kuna kiwanda kinatakiwa kuanza Kilwa. Kilishinda tenda miaka 5 iliyopita. Mpaka leo wanabishana swala la gesi, bei ya gesi ya kwenda kwenye hicho kiwanda kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Kwa nini wanashindwa kuamua? Wameunda kamati ya kwanza, wameunda kamati ya pili, mpaka leo hawajatoa decision. We want them to make a decision quickly ili tuweze kiwanda kile. Mimi leo napigiwa simu na wao wawekezaji mpaka leo. Jamani, serikali haijaamua bei. Tunataka kujua bei ni ipi. Sasa hii inaleta taswira gani? Ndio hiyo inaleta taswira kwamba bado kuna kigugumizi ndani ya serikali katika kutoa maamuzi ya uwekezaji muhimu kama huu. Tukitengeneza fertilizer hapa Tanzania kwa kutumia natural gas, bei ya mbolea itashuka sana. Na kitu kilio kikubwa cha Tanzania kilimo ni kwamba hatutumii mbolea ya kutosha kwenye kilimo chetu. Sisi tuko nyuma sana katika matumizi ya mbolea kwa sababu mbolea yenyewe bei kubwa. Tutengeneze, tutumie basi gesi yetu, tutengeneze mbolea yetu ambayo itapunguza bei ya mbolea ili tuweze kutumia mbolea nyingi kwenye eka moja.
Akizungumza baada ya kufungua kongamano hilo kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amesema mwelekeo wa serikali katika upangaji bei ya gesi ni mzuri, ila unategemea na gharama za uwekezaji wa miradi ambazo zinapanda na kushuka kulingana na bei ya soko la dunia.
Pale inapoweza kujua gharama za miradi hii ni kiasi gani, kwa sababu kama mnavyojua gharama ya mradi inaondolewa, ndipo ambapo nchi inapata manufaa. Kwa uwezo wa nchi zetu kujua na kutambua gharama za miradi ni kubwa, ni muhimu sana. Na wakati mwingine makampuni haya makubwa namna ambavyo yanaweza kunufaika zaidi ni kwa kuendesha biashara kwa namna ambapo mashirika dada, mashirika tanzu yanafanya biashara yenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo gharama za miradi zinapanda na kuongezeka wakati zinaenda kwenye makampuni yanayofanana. Sijui kama naeleweka. Kuna kitu kinaitwa transfer pricing. Kwa hiyo ni muhimu kwa nchi yetu kujua kwamba kama wewe faida yako unaipata baada ya kutoa gharama, ni muhimu kujua namna ya kucontrol gharama. Ndio tumezungumza hapa kwamba nchi zetu zijenge uwezo wa namna ya kujua gharama za miradi hii ya uwekezaji. Lakini mwisho, kama unavyojua tasnia hii inafanikiwa au kufanikiwa kutokana na kupanda au kushuka kwa bei ya mafuta na gesi duniani. Kwa hiyo ni muhimu katika kutazama uwekezaji kujua asili ya biashara yenyewe na kujiandaa kwa namna hiyo. Kwa ndo mambo mengi tumeongea mle ya jumla, lakini sisi tunaamini kwamba mwelekeo ni mzuri kwa nchi yetu. Kama mnavyoona watu wamekuja wengi, wanaonyesha interest kubwa kwa Tanzania. Kubwa ni sisi kujiandaa.
Makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Watoa Huduma katika sekta ya mafuta na gesi Tanzania ATOGS Abdul Salmad Abdulrahim amesema wameandaa kongamano hilo kwa kushirikiana na serikali pamoja na sekta binafsi ili kuondoa minong'ono kuwa taasisi binafsi hawataki kushirikiana na serikali.
Kuona leo hili ni kongamano la pili ambalo limeliandaa kushirikiana na serikali, Wizara ya Nishati, TPDC, KURA, EWURA, TPSF, ATOG, Association of Tanzania Oil and Gas na National Economic Empowerment. Kongamano hili vile vile limewahusisha wadau wote wenye miradi nchini kuanzia Total, Shell, Equinor na makampuni yote including Sumitomo, wajenga mabridge, wajenga miradi ya bomba, wote wako hapa kwa ajili ya kuonesha fursa kwa Watanzania wenzangu. Sisi tumejitolea sekta binafsi kuandaa huu mradi tukishirikiana na serikali kuonesha ule ushirikiano wetu baina ya sekta binafsi na serikali. Vile vinong'ono nong'ono vinavyosemwa nje kama sekta binafsi hawashirikiani na serikali, mmeona wenyewe tuna zaidi ya mataifa 75 yametoka nchi mbalimbali duniani yamekuja hapa. Mmeona list, kuna watu wamekuja na private jet zao hapa, zaidi ya private jet 5. Hii inaonesha dhahiri kwamba Tanzania is ready for the business. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa Tanzania wa mjini, vijijini, waamke kuchangamkia fursa zilizopo. Kongamano hili litaonesha opportunity zote na fursa zote zilizokuwepo katika miradi mbalimbali, miradi ya LNG, miradi ya bomba la mafuta, miradi ya gas distribution ambayo TPDC wame showcase, pamoja na miradi mbalimbali, Port of Bagamoyo, Port of Tanga, wote wenye miradi wako hapa. Kwa Tanzania wenzangu, tuzitendee nchi haki,